Walikuja wakasema kwamba wao ni madaktari, wanataka tuwape wawachome watoto chanjo, na ilikuwa ni watoto ambao ni waliotoka kuzaliwa tu. Wakawa wanauliza jinsia ya watoto, wanauliza huyu kila mtoto ni jinsia gani. Wakasema kwamba wanaenda kuchoma chanjo. Wakamchukua mtoto, wakasema na wengine wajiandae waje wawachukue watoto waende wakawachome chanjo. Nimekaa baada ya muda hamna mtu anayerudi, wakawa wameshaondoka na mtoto. Mimi nakuja kufika nje nimekuta wameshaondoka na mtoto. Ni mtoto wangu wa pili na alafu alikuwa ni wa kike. Kwa hiyo walivyojua kwamba ni mtoto wa kike wakamchukua kisha wakaondoka. Wakafanikiwa kuondoka naye na hawajarudi mpaka muda huu. Nilikuwa tu nimetoka kujifungua muda huo, nikawa nimemfunika tu nguo baby shawl tu la drafti drafti na kanga tu za kawaida. Ndio kisha wakambeba na nguo zake hivyo hivyo wakaondoka naye. Hapana, wao walijitambulisha tu kama madaktari. Kwa hiyo walivyosema kwamba ni madaktari tukamkabidhi mtoto, na sio kwamba ni mimi tu. Na walioongea na watu wengi sana hapa ndani. Sio mimi tu. Walianza kwanza audio ya pili hapo ndo wakaja hapa, kisha wakawaambia wale wa kule ndani kwamba wanakuja kutuhudumia kwanza sisi huku alafu ndo waende kule. Sasa alivyokuja akamchukua wa kwangu kisha akaondoka. Hajarudi tena. Na alikuja ni mwanaume. Akarudi yuko na mwanamke, mwanamke akawa amembeba mtoto. Ndo wakawa wametoka.
Lakini kwa jana limetokea tukio ambalo sio la kawaida la mama kuibiwa mtoto. Huyu mama anaitwa Rahma Mpinga Mlai, miaka 19. Na huyu alikuwa ni mtoto wake wa pili. Mtoto wake wa kwanza na umri wa miaka 4. Na huyu tu ndio alikuwa amezaliwa mtoto wa kike. Kwa hiyo ilitokea kwamba muda wa saa 3 watu wasiojulikana, ikiwa ni mwanamume na mwanamke, na yule mwanamume walijitambulisha kama ni watu wa huduma, walieleza kwamba walikuwa na lengo la kutoa huduma za chanjo kwa muda ule wa saa 3, ambao kabisa ni kinyume cha utoaji wa huduma katika vituo vyetu. Na walimchukua pamoja na kwamba kulikuwa na watoto wengine na mama wengine na watoto wao ambao walikuwa tayari wameshajifungua katika wodi ya kina mama baada ya kujifungua postnatal ward. Kwa hiyo walimchukua, na baada ya muda, baada ya saa moja, mama aligundua kwamba mtoto harudishwi, na ndipo alitoa taarifa kwa wauguzi waliokuwepo.
Tayari nilielekeza jeshi la polisi wakafika hapa kwa haraka na tayari wameshaanza kufanyia kazi jambo hili hadi sasa tunavyozungumza. Labda niseme kwamba habari hii ni habari ya kusikitisha. Hakuna Mtanzania au mtu yeyote ambaye anaweza kufurahishwa na kitendo hiki. Tumetoa pole kwa mama kwa kitendo hicho. Tumekaa tumezungumza naye kwa muda mrefu kidogo, lakini tumemhakikishia kwamba serikali iko kazini na vyombo vyake vya usalama tutahakikisha kwamba mtoto huyo anapatikana.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.